Kuna Tanda Island, Nyololo na Mbarakuni, Bwejuu, Kisimani Mafia tuna enjoy mafunguni, Lasimkumbi, Mnalani wone Boko na Araguni, kuna Papa Kasa ucheze na Nyangumi, alianza babu yetu Kimbau, Baba Buji hatuwezi msahau, bado tunapanda zile gari za dau, Taibu Kipanga ndo anasongesha dau.
Mafia. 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 Mafia.
Sogopi kuona wanaponikosea heshima, wanga wanaopima ikikina nitawazamisha mazima. Mi sipigani, napiganiwa na Mungu, mkushi fulani mtani naidatisha hadi wazungu, Mafia naibeba begani, mzee wa hiti sina gundu visilani vya mitani, hamnitishi nyimbumbumbu oi.
Usikose kufuatilia kipindi chako pendwa cha Nyundo ya Haswa kitakachoruka kila siku ya Jumatano hapa hapa Haswa TV. Haswa TV, matukio, siasa, burudani na
Za habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu inayoitwa Haswa TV. Leo Haswa TV tumefika mtaani kwa sababu tunaamini mtaani ndio kwenye kila kitu ambacho kinawahusu wanajamii, na mwanajamii wenyewe ni wewe ambaye unatuangalia kupitia Haswa TV. Nimefika kwao na msanii Makame Mwinyi Makame, msanii mkubwa kwa hapa Mafia, lakini kuna baadhi ya vitu naona anavikosakosa. Kwa hiyo nimefika kwao, atatuonyesha madini yake aliyokuwa nayo, na watazamaji wote wa Haswa TV walio ndani ya kisiwa cha Mafia, nje ya kisiwa cha Mafia na hata kwingine kote watafika kwa ajili tu ya kuweza kusapoti kazi yake. Lakini pia kabla kusapoti kazi yake tu mfahamu, mimi nimemtambulisha kwa kidogo tu, atatueleza yeye mwenyewe ni nani na jina lake la usanii anaitwa nani, kazi zake anazifanya wapi na zipi changamoto ambazo anazipitia, ili kwa namna moja ama nyingine tuweze kumsaidia na atoke hapa alipo na aelekee kwingine, kwa sababu na kuaminishia kipaji anacho.
Kwa majina naitwa Makame Mwinyi Makame, kwa jina la kisanii naitwa Gwade Ninja au Mafia Boy. Mziki nimeanza kipindi kirefu sana, toka kipindi ambacho nipo shule kama 2007 nikiwa darasa la 4 ndo nilianza kuimbaimba, lakini kipindi hicho nilikuwa siko serious sana na kuimba, maana nilikuwa nafanya sana copyright, yani nyimbo imetoka ya msanii mwingine, napenda sana kushika mashairi kwa muda mfupi tu kwa haraka. Mungu alinijalia kipaji hiko, nikawa napenda kuimba, lakini kufanya kama kazi au serious na kuingia kwenye sanaa hii ya mziki kabisa kuwa kama msanii, nilianza kwenye 2019 ndio nyimbo yangu ya kwanza nilipotoa na ikaenda mtaani. Baadhi ya comment za wadau wakawa wanadai kwamba kuna kitu, na mimi sikuacha, bado naendelea kufanya mpaka hii leo. Changamoto ziko nyingi sana. Kwanza mazingira ya kwetu huku Mafia, changamoto zinakuwa ziko nyingi, kama studio. Studio ni local studio. Unaenda tu studio, yani unaweza ukavaa phone ya kawaida tu ya kusikiliza mziki kwenye simu ndo unarekodi. Changamoto nyingine, wadau wa mziki pia hakuna. Tunapitia changamoto nyingi kwa kweli. Changamoto ziko nyingi sana, nyingi nyingi. Nashukuru watu wananijua, japo sio sana, lakini asilimia kubwa baadhi ya watu wananijua, kitu ambacho nimepata umaarufu huo kupitia mziki naofanya. Namshukuru Mungu kwa hilo. Sina mafanikio zaidi ya hapo. Nashukuru familia yangu mimi inanisupport. Of course familia yangu mimi ni watu wa dini sana. Kwanza ilikuwa ngumu kwa kuwashawishi mpaka yani kukubali kufanya mziki, lakini nashukuru support imetoka nyumbani, wazazi wangu, mtaani kwangu napoishi nasapotiwa vizuri. Nashukuru kitu ambacho kinachonipa moyo niendelee kupambana. Najivunia kuzaliwa Tanzania, najivunia sana mkiwa mkazi wa Mafia. Nataka ufahamu nachokwambia, upole na ukarimu ndo sifa zetu Mafia. Karibu wageni duniani kote, muje kustaajabu maajabu ya Papa Potwe. Samaki mkubwa kushinda wote, akicheza tu na watu bila madhara yoyote. Kifupi acha nianze na Mlola, njoo uone maajabu ndani ya msitu wa Mlola. Swimming pool la asili linapatikana Mlola, hadi wageni wanakili Mafia ndo kisiwa bora. Uwajibikaji wa viongozi mpaka majumbani, flaso kifani utakapofika juani. Jibondo Chole, historia ziko full, magofu ya kikoloni yapo mpaka muda huu. Mi sina nyendo, nimefika kwako, nimefunga break.
Vichechu akijipitisha unavyokaba wendo beki, hauna pozi za kuact na pokol na connect na umechill magetoni, umechoka kumeet guest, penzi letu kapeponi vile unanipoza stress, the night to the morning kwenye bed unavosheki, wachonge wa kuponde vipi sikuachi, kauli zao za kijinga na wachukulia mawaki, pigo zako za kileo sio za kwao za michambo, nyuma zaidi ya video na kusoma kama bango, umeniteka moyo, umeiteka akili, umenifanya goigoi, chochote kwako sifikiri, nimesaliti homeboy mateka wako kiakili, penzi lako linafanya mimi nidate, popote unapokwenda nikufate nikumbate. Ninja so kama nyinyi kusema ntastuka biti, mi mtu makini toka watu anaishi bichi, so juzi juzi BAKWATA kupewa mashi, nilianza kufanya mziki uhai wa Mwalimu Nachi, toka enzi zile Ramatita na uzamaji, mbonde hajachenji mtaji kuuza dawa za kienyeji, sasa Mirani hajaanza kutumia ugoro, hakuna flamingo disco tunaruka poro, kitani kwetu si hatukai kibwege, kwenye mishemishe hata kubeba zege, pole wahanga wa ajali ya ndege, nasema mimi mjukuu wa Biti Kazembe nao nachora kwa hisia, natamani kuria. Rest in peace my brother Gomvu na wote mlotangulia. Ombi langu au hitaji langu, nilikuwa naomba wadau au serikali yangu inaongozwa ya wilaya na Mheshimiwa Kipanga, nilikuwa naomba support, wanisapoti kunisaidia mziki wangu ili ufike mbali, yani kama kwenda kurekodi nje ya Mafia video na kuniwezesha ili sanaa yangu ipate kuendelea. Of course tunajituma, kama hii nyimbo nimezungumzia Mafia yote, lengo ni kutangaza utalii wa Mafia ili upate kufahamika nje ya Mafia na duniani kote. Kwa hiyo nilikuwa naomba wadau na serikali yangu inisapoti.
Kwa jina naitwa Mzee Bakari Selemani, maarufu naweza naitwa Hasu, ni mkazi wa Kigamboni Mafia, umeona, mtaa wa Kazembe Road, umeona. Na kuhusu swala kipaji cha Makame, Makame kwanza mimi ni mjomba wangu, ni mtoto wa dada yangu, mama mmoja baba mmoja, umeona. Swala kipaji kweli kipaji anacho na tumegundua kipaji chake kikubwa tu, umeona, kubwa zaidi, umeona. Tunaendelea kumpa moyo, umeona, na kumwombea dua Mwenyezi Mungu amjalie, endelee kipaji chake asivunjike nguvu, umeona, na kuwaomba vile vile wadhamini au wadau wakubwa au wasanii wakubwa ambao wenye vipaji vyao na wenye uwezo nao wajaribu kumuona na kumsapoti, umeona, ili kumpa nguvu zaidi, na imani ana vitu vikubwa sana na vitu vizuri sana yani, umeona, katika ile akili yake. Kwa hiyo mimi ni hilo, ni kama mjomba wake, yani ni swala langu kubwa sana ni kumwombea tu kwa watu wamuone, umeona, na jamii ambayo inamzunguka tuendelee kumsapoti, umeona, maana Mafia ni vitu vya adimu sana, ni kutoa vitu kama hivyo au kipaji kama chokopo nacho huyu, umeona. Kwa hiyo kubwa zaidi tunaomba sapoti wanayemuona, wanayemsikia Mafia Boy Gwade Ninja, umeona, ndio hapa ndio kwao na sisi ndio familia.
Nilikuwa na kipindi kifupi na Mafia Boy ambaye ametupa burudani mbalimbali na tumeona kipaji chake ambacho amekionyesha uhalisia. Ana kipaji kikubwa na ni kikubwa zaidi. Hivyo kwenu wadau, ni waombe karibuni kumsaidia kijana huyu. Imani yangu ana mengi ambayo anataka kuyafikisha kwenu wa Tanzania walio ndani na nje ya kisiwa cha Mafia. Hata kama si Mtanzania, ameeleza anaibeba Mafia. Kwa hiyo hatuna la ziada, hatuongei mengi, lakini uhalisia umeonekana. Unaonaje?
Yeah.
Tumwagie mistari miwili ya kumalizia kufungia kipindi chetu.
Haswa TV ndani ya Mafia, Haswa TV, habari za hapa Haswa TV. Yo, Mafia Boy, naangalia Haswa TV. Thank you.
Usikose kufuatilia kipindi chako pendwa cha Nyundo ya Haswa kitakachoruka kila siku ya Jumatano hapa hapa Haswa TV. Haswa TV, matukio, siasa, burudani.